Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa moyo wenye sikitiko ambao alikuwa akiwatizama madhaifu kwa jicho lengine kabisa, na akiwa na hanan na wale watu waliokuwa maskini, na alikuwa na atfi kubwa sana kwa walimwengu wote. Alalamina kullama huwa siwa Allah, kullama siwa Allah fahuwa alam, kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu basi ndio ulimwengu. Maana yake ni nini? Mtume kuambiwa rahma si kwetu sisi tu binadamu, miti, majabali, mawe, basi vyote hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Sasa tupate baadhi ya suwar, baadhi ya picha, baadhi ya sampuli alizokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akionyesha ile hurma yake na sikitiko lake na kuonyesha namna gani kwamba yeye ni rahim kwa viumbe. Katika tarikhi tunasoma kisa kimoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati yupo katika pita pita zake, anakwenda sehemu akamkuta kijakazi analia, mtumwa analia, hali ya kwamba imemsikitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa hawezi kuona mtu analia alafu amwache tu, ah, shauri yake bwana, mimi sijui analia nini yule, atajua mwenyewe, mimi na mambo yangu mengi yanayoniliza. Hapana, lazima atapita amuulize nini kinachokuliza. Na hii ndio tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao tunatakiwa kuiga na sisi. Usimwone mwenzio analia au mwenzio kapatwa na mtihani halafu ukaonyesha kutokujali kwamba ah, shauri yake bwana, na wewe siku akikupata hakuna atakayekukuuliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule alikuwa ni kijakazi ambaye kwamba ametumwa, ameagizwa na watu wake. Kumbe kwa bahati mbaya alipoteza ile pesa aliyokuwa ameagizwa nayo. Akawa analia, ajua watu wangu wakorofi, nikienda kusema kwamba mimi nimepoteza hii hela sitokubalika wala hakuna atakayenielewa. Wanatuambia wanazuoni zilikuwa 4 darahim, dirhamu 4. Mtume alipomuuliza akamweleza, mimi nimepoteza hela na watu wangu na wajua ni wazito, kwa hiyo ndo maana hapa nimepatwa na masikitiko. Akamwambia shika hizi hapa, nenda kanunue kile ulichotumwa. Na usije ukaona hivi ukafahamu kwamba Mtume alikuwa anatembea sana na hela, kwamba yeye ni tajiri mno. Hapana, Mtume alikuwa akiishi maisha fulani ambayo kwamba alishawahi kufunga mawe kwenye tumbo lake kwa sababu ya njaa. Ameshapitiwa na nyakati ngumu ngumu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, lakini yote ilikuwa ni kutufunza sisi namna gani utaishi. Mtume alipompatia yule kijakazi akaondoka na shughuli zake. Baada ya muda amemaliza shughuli zake, Mtume anarudi njiani, anamkuta tena yule kijakazi amekaa analia tena. Haya, vipi, umezipoteza na zile tena? Amwambia hapana, nimechelewa kurudi nyumbani kwa muda niliopewa na mpaka sasa hivi nimepitiliza, kwa hiyo bado kesi ninayo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaacha majukumu yake, akaacha mambo yake, akaacha kuongoza umma, akamfuata kijakazi yule kumwambia twende nikakuombea msamaha. Tumswalie Mtume Muhammad. Angalia kujali kwake kulikuwa ni nani kile kijakazi? Angemjali asingemjali, yeye ana mambo mengi ya kufanya, ana uongozi mkubwa, anataka anasubiriwa na watu mbalimbali, lakini akaona Yote yale kaacha, ampeleke huyu nyumbani ili mradi amuombee msamaha. Wanafika mpaka nyumbani, Mtume anatoa salamu ya kwanza, kimya. Salamu ya pili, watu wamenyamaza. Anatoa salamu ya tatu, ndo anasikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akawauliza wale watu wa nyumba ile, mbona nimetoa salamu ya kwanza, ya pili, mpaka ya tatu ndo mmeitikia, mpaka nikadhani kwamba hakuna mtu humu ndani. Na ilikuwa ni desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo mafunzo kwamba ukienda nyumbani kwa mtu umegonga hodi mara tatu, ondoka. Sio tena umegonga ya kwanza, ya pili, mpaka mara 10 unalazimisha mtu atoke. Mwenyewe labda ana dharura, hawezi kutoka. Kwa hiyo hizi ni akhlaq ambazo kwamba tunatakiwa kuiga. Mtume wakati anataka kuondoka ndo anasikia wa alaikumus salam. Akawauliza, nini siri ya haya mlioyafanya? Akamwambia, tulifahamu ya Rasulullah kwamba hii ni sauti ya Bwana Mtume Muhammad, na unaposema salamu iwe juu yenu kwa maana ya amani, tukawa na uhakika kwamba sisi hapa leo tutakuwa na amani, tukawa tunazitaka uzitoe mara tatu, ili na sisi tuwe na furaha na tupate amani katika nyumba yetu hii. Tumswalini Mtume Muhammad. Tazama, mpaka wanawake walikuwa wanaelewa thamani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam majumbani, na wanafahamu thamani ya kujiwa na mtu kama huyu na kupata salamu zake. Ma ata bika ya Rasulullah, nini kilichokuleta ya Rasulullah? Ajabu, leo nyumbani kwetu kaja Mtume. Ikawa ni jambo la kuwashangaza, haijatokea hapo. Mtume aambia, mimi sikuletwa na lingine isipokuwa huyu. Nini kafanya huyu? Amekukera? Amekusumbua labda? Ambia hapana, huyu ilikuwa 1 2 3. Hakuhadithia kwamba alikuwa akapoteza hela nikampa, kwa hiyo kachelewa tena nimekuja hapana. Kaambia tu huyu mmemwagiza katika jambo lenu, amechelewa, nimekuja kumwombea udhuru. Angalia akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tungeanza kusimulia kule mwanzo, huyu alipoteza nikampa, nikamsaidia, ili ujionyeshe kwamba na wewe unasaidia sana watu. Na hivi ndio tabia tulizonazo sisi wanadamu wa leo, kutokuwa na akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haikuja katika riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuhadithia kwamba ni alipoteza hela huyu, nikamuona nikamwacha, alafu nikarudi nikamkuta analia, akasema sababu ni hii na hii. Anambia tu huyu amechelewa, mlipomwagiza basi naomba mumsamehe. Hili ndio lilokuleta wewe ya Rasulullah, kuja kumwombea huyu mtu ambaye kwamba sisi kwetu ni mtu duni, mtumwa. Wallahi ya Rasulullah, kwa sababu ya kuja kwako wewe, basi yeye tumemwacha huru liwajhi llahi taala. Angalia rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu alikuwa mtumwa, ametoka kwenye utumwa kwa sababu ya nini? Ya huruma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ni sababu ya yule naye kuwa huru na akatoka katika kamba zile na cheni za utumwa. Hii ni moja tu katika jumla ya rehma zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanadamu.